Finally, Odinga breaks silence. Raila ameamua kusema sasa. Heshimu Orengo, heshimu Anyang' Nyong'o, heshimu Edwin Sifuna. Wako na haki yao kikatiba kuongea. Odinga amesema. Najua hii broad based government niliwaambia ni kitu yenye kidogo haikuwa genuine. Odinga anamjua William Ruto can't be trusted. He knows that. So jana umesikia wabunge wa pande ya William Ruto akina Cherargei, akina Cheruiyot wakisema kuwa Odinga, break silence, tuambie, kata hizo mbwa zako, zip them. Akina Nyong'o, akina Orengo wanaendelea kuinsult ama kuabuse ama kublackmail the president. Odinga akaamua kujitokeza nje bayana. Amewaambia watu wa UDA, heshimu Orengo, heshimu Anyang' Nyong'o, heshimu Sifuna. Sasa inakuambia nini? Si nilikuwa nawaambia kutoka mbeleni. Orengo speaks for Raila. Sifuna speaks for Raila. Nyong'o speaks for Raila. Ameamua ku break silence. So najua Odinga ameshindwa. I lose my royal diehard leaders or I support Ruto, I risk my political cause. I risk my political party ODM. Ishaniambia kwa nini Ruto alikuwa anasema eti founders wa ODM watakaa chini na waondoe ama wapatie disciplinary action kwa Edwin Sifuna. Kumbe hiyo language alikuwa na Ruto was speaking to Raila directly that deal with Sifuna. Na Raila akasema sita deal na Sifuna. Huyu ni kijana yangu, hii ni kijana yangu ya mkono na anaelewa kazi yake. Sasa William Ruto kimeumana, kimeumana. Survival hapa mbele. Unaona ile tunasema Raila Odinga, Gachagua, Uhuru wako kitu moja hivi, ni wazi utaiona in practical. Odinga will exit. There will be mass exodus from the people you have in government right now. Odinga will lead them out of your government. Odinga will lead many leaders out of your government. Watch this.